Kutumia maji na unalipa bili ya maji Dawasco ya kunyeshea maua, uwanja mzima maua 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 unanyeshea. Hata sasa ulivyo hapa umeacha kijana ananyeshea maji maua, lakini huna mahali pa kuotesha mchicha. Yani unajua hata mchicha ukiwa kwenye garden yako ni moja ya ni utalii. Mtu akija hapo akiona pana spinach, pana mchicha, pana nyanya na karoti, inapendeza kuliko maua yenyewe. Lakini ulivyofungwa unanyeshea maua, unalipa bili ya maji Dawasco, wewe unakwenda kula mchicha wa Sharifu Shamba unaonyeshewa na mavi na maji ya choo cha Muhimbili. Nimesema hivyo ili kuume. Ningezungumzia kirahisi rahisi usingeona umuhimu. Acha nikwambie hivyo ili kuume, alafu uchefukwe. Maji machafu. Si hivyo tu, mchicha unaowekewa mbolea ya urea, unaopigwa booster, na wewe ukifika sokoni unachagua mchicha ambao haujaliwa na wadudu. Huo ndio mbaya. Ukienda sokoni ukukuta mnafu au mboga ya majani ambaye haijaliwa na wadudu, usinunue. Unaelewa? Si mpaka uje kwenye semina kama hivi tukufundishe. Kwa sababu mchicha huu au mboga hiyo imewekewa dawa, imepigwa booster, na ukila ina generate cancer kwenye maisha yako. Baada ya hapo makaburi ya Kinondoni Mwembejini yanakuhusu na digrii zako zote na utashi wako wote. Lakini maji ya maua na kijana wa kunyeshea unayo. Kwani ukimwambia aweke hapo mchicha hivi wa nyumbani, domestic science. Ukiona wazee waliokuwa hapa ni wale waliokulia kijijini, akina Ngaleni, akina mchungaji Ngaleni, ambao wakitoka kuna kisamvu, wakitoka nyuma ya nyumba huko kulikuwa kuna natural mboga za asili, unajua kulikuwa kabisa very organic food inaota yenyewe huko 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 nje ya nyumba. Sisi tuliozaliwa Kilimanjaro, maeneo ya ubichi ndio kabisa, usiseme. Kulikuwa kuna maboga, mamboga, mavitu yanaota yenyewe huko huko mgombani, mboga ambazo ni very organic food. Sasa leo watu wanafanya biashara, kila kitu kinafanyika kwa madawa, na ndivyo vilivyo sokoni kwa madawa. Na madawa mengine wanalima wakulima ambao ni loko, hata hawajui watumie dawa saa ngapi. Elimu ya madawa iko SUA, na SUA wamebaki nayo. Wale waliosoma SUA nao wanakuja wamemaliza degree ya agriculture, nyumbani kwao wananyeshea maua, nao wanaenda kununua pia mboga zilizolimwa huko kwenye mabonde ya maji machafu pamoja na kuwekwa mbolea za urea. Na hiyo ndio shida tulio nayo ya kansa, mashinikizo ya damu na magonjwa mengi kwenye miili yetu. Economic growth. Bwana asifiwe.